Anawasili kwa namna yake, tena kwa kishindo. Usipojua Mary Akatsa yuko mtaani kipindi hiki, basi haupo. Ila sherehe unazozishuhudia hapa si za kawaida. Katika eneo la Ebutea kuna sherehe za mazishi. Rafael Atieli kafa, na kabla ya mazishi yake kutakuwa na mambo yasiyoambatana na mazishi kama unavyoyajua: ngoma, watu kunengua kiasi cha haja. Lakini anapofika nyumbani kwa mwenda zake, mambo yanachacha. Anasema hii ni siku ya harusi, tuite basi harusi ya kifo. Mjane akavalishwa tayari kwa harusi hii, anabeba picha ya mwenda zake. Katika hali yake hii ya kumlilia mumewe, atatembea aste aste, na tukaambiwa hii ni njia ya dhehebu hili la kuwapa mkono wa buriani.
Anapigwa mapicha, watu wake wanaenda kusherekea. Sasa huyu amevaa digrii zake, anaenda za masomo ya kanisa na kiroho. Lazima avalishwe digrii na pambiwe digrii zake. Naitwa graduate. Naitwa graduate. Naitwa graduation.
Lakini kilichoshangaza wengi ni kuona haya, densi ya maiti inaimbiwa na kuzungushwa, na wale wanaokosa kufuata mkondo, adhabu kutoka kwa Mary Akatsa, nabii wa kujitawaza.
Si hata mwana harusi akishika bibi anadansi na yeye akienda hivi ni shauri harusi yake ndio hiyo. Lazima tutanzize yeye kwa maana ni harusi yake original.
Naam, agizo kwa waliokuja kushiriki harusi ya kifo, na ukiketi ukose kusikiza maagizo, adhabu ya kusubiri. Anafyatua bila kusita.
Hata Yesu wakati aliona watapotea aliwaswaga. Akawachanganya vichwa, akamwaga vitu. Ndio wakamfuata werevu wakasema, mwalimu ulikuwa unataka tufanye nini? Akawaambia mtawacha kila kitu mbebe msalaba. Lazima nifuate nyayo za Yesu. Napiga kwa kitabu ya Mithali 23 mstari wa 13. Usimnyime mtoto fimbo. Swaga yeye atoke kwa simo.
Alizua tetesi kali mwaka 1988 alipoandaa wafuasi wake na kuwatangazia kwamba wangepata mgeni mashuhuri. Akawatambulisha kwa mtu aliyesema ni Yesu mwana wa Mungu. Pale wakaanza kuita Yesu mwana wa Nazareti. Kumbe Yesu akawa ni Yesu anayemjua yeye, nabii wa kujitawaza Mary Akatsa. Kwa kushuhudia harusi ya kifo, basi ni njia yake ya kuongezea kwenye mambo ya kiajabu ajabu ambayo amekuwa akiyafanya katika kanisa lake kwenye eneo la Kawangware na maeneo ya magharibi mwa Kenya. Kilichokuwa wazi machoni mwetu ni kwamba binadamu anapenda ngoma. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.